Kwa hiyo uwepo wake sasa unaashiria nini? Kama ambavyo unasema, tunaongelea kitu kinachoitwa presence.
Ndio. Mm.
Akiwepo, timu inamtazama kama jenerali wa kikosi, timu inamtazama kama mtu wa mwisho wa kimaamuzi.
Mm. Ndio.
By the way, hiyo ni fact.
Mm. Bwana Godlisten MURO, mambo yanakwenda?
Aya bwana Saidi Tuntu, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa kabisa, sawa bin sawia.
Mm. Bango kubwa sana la JM News TV.
Bango ni zito, liko nyuma yangu hapa.
Mm.
Tunakimbia kweli, na hii yote ni kwa sababu ya kampani kubwa na support ambayo mtazamaji wetu amekuwa nayo kwetu.
Mm. Mm.
Yuko nyuma yetu na hatupaswi kumwangusha.
Mm.
Naam.
Mm. Shasha Boy Shalulile leo ameshinda goli lake la kwanza kwenye Yanga Day.
Naam. Yeah.
Sherehe ya wananchi imependezeshwa walau kwa uchache na Shasha Boy. Hii inatoa taswira gani, tafsiri gani kwa upande wake yeye kwanza kama Shalulile?
Bwana.
Mm.
Nafikiri watu wakiweka matarajio na wewe, hata kama unacheza mechi ya mtaani ya kombe la kuku, waonyeshe mlichotarajia ndio hichi.
Ndio. Mm. Mm. Hapo unanikumbusha mbali kwa sababu hata mimi nimetokea huko huko.
Wakati huo pale Maisala ikiitishwa game, bwana tumfuate Saidi Tuntu atatusaidia.
Mm. Mm.
Unafuatwa mzee, unaringaringa, bwana nimelala, lakini dakika zako 30 lazima uwape goli.
Mm.
Sasa hiyo ndio kesho yake wanasema si umeona tulivyomfuata.
Mm. Hakika.
Sasa mara nyingi tunasema position fulani anaposajiliwa mtu atupe primary role, jukumu lake mama ni nini?
Mm. Hakika. Mm.
Usajili kama golikipa, tuonyeshe unavyoweza kuokoa michomo timu yetu ikabaki salama.
Ndio. Mm.
Tumesajili kiungo, tuonyeshe unavyoweza kupika vitu katikati ya dimba pale, wanasema middle of the park, katikati ya mbuga, unavyochafua, unavyomwaga mwingi, mipasi ya mbele, mipasi ya sideways, unavyookota mipira pale chini.
Mm. Mm.
Usimwona Zemanga Soze,
Ndio.
kiungo wa zamani wa Mazembe, Vita, na leo alikuwa na Aigle du Congo.
Mm.
Lakini kwa Shashaman jukumu lake la kwanza ni kufunga.
Ndio.
Unasifia muda aliyotumika kipindi kimoja na the way ambavyo aliwapa joto Aigle du Congo.
Mm. Ndio.
Defenders wa Aigle du Congo wamepata test nzuri, viungo wao wakabaji wamepata test nzuri, goalkeeper Mkadi amepata test nzuri, kwa sababu ataenda kuirudia rudia ile clip. Ilikuwaje nikamchelewa Shalulile mpaka nikamfanyia faulu ikawa penati.
Mm.
Manake ni somo kwamba touches za strikers zinatakiwa ziwe na effect mbili, zizalishe bao hata kwa mchezaji mwenzake, zizalishe tukio ambalo la faida kwa timu, whether ni faulu au penati.
Mhm. Ndio. Mm.
Hiyo ni aina ya kwanza, kuzalisha bao ama kuzalisha tukio ama afunge.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa yeye bahati nzuri matukio yote mawili kafanya, ameenda kusababisha madhara ambayo yakazaa penalty namba moja.
Mm. Mm.
Max aliuchukua ule mpira akitaka afunge, na niliona Shalulile hata hakuwa anaung'ang'ania.
Mm.
Inaonekana alikuwa anasema pressure ya penalty sio nzuri, hebu ngoja apige mtu aliyezoeleka na jezi yao kwanza, mimi ya kwangu nitayafanya baadaye kwenye open play.
Mm. Mm. Hakika, hakika.
Lakini bahati nzuri Max alikuwa muungwana, akamfuata bwana Saidie, ndio umekuja kwenye jezi penalty umesababisha wewe, nikubariki.
Mm. Alafu Mm. Mm.
Striker wa Namibia na mfungaji bora wa muda wote wa kikosi cha timu ya taifa ya Namibia, Peter Shalulile Shashaman, mfungaji bora pia wa ligi ya Afrika Kusini PSL mabao 130, akastep pale kwenye maguu 12 ya mtu mzima akafunga.
Mm. Mm. Mm.
Lakini angalia utulivu aliokuwa nao, engo aliochagua, upasiaji wake kwenye kamba. Ukishakuwa mfungaji mzuri, huwa tunasema wewe uhitaji kushuti, hauhitaji kujikakamua, hauhitaji kutungua maembe.
Mm. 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 Mm.
Unachohitaji ni kupasia kwenye nyavu, unaigeuza nyavu kama mchezaji mwenzako. Kwa hiyo unapasia.
Mm.
Ndio utasema art of scoring. Sanaa ya kufunga ni kupasia kwenye nyavu, sio kubutua.
Mm. Mm.
Sio kwamba nitataka nitoboe nyavu, no thank you. Kwa hiyo kwa hichi ambacho umeuliza kwa maana ya performance yake kwa leo kama striker, namna alivyokuwa anatengeneza options za kupasiwa kwenye maeneo nyeti, namna ambavyo alikuwa ana receive na touch zake muhimu kwenye maeneo nyeti, hicho ni kitu cha muhimu.
Mm. Mm. Mm.
You have to be sharp. Bila kujalisha umri wako lazima uwe haraka.
Mm. Mm.
Bila kujalisha umri wako lazima utengeneze matukio.
Mm.
Leo hata Yanga wangekosa ile penalty, Bado watu wangebaki na lile tukio, bwana, kwanza umeona alivyouwai ule mpira, akakaa between mpira na goalkeeper, akawini penalty.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Huyu madefenders wale ambao wanakuja kama akili zimeruka, kama vile mzee utakuwa unaokota penalty nyingi, kwa sababu ndani ya box niliwahi kuambia kupitia hapa JM News, wale tunaoita kwenye football kuna lugha ya aina za strikers duniani.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna poachers, wale waviziaji kama kina Inzaghi, kina Chicharito, kina Van Nistelrooy zamani, kwa watu wanaowakumbuka.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna watu wanaitwa lone strikers, majitu ya kusimama yenyewe kama Lukaku lile, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna watu wanaitwa fox in the box.
Mm.
Fox
In the box au mbwa mwitu akinusa hatari wanapita nayo hivi.
ndani ya kisanduku. Sasa ndo Peter Shalulile ni fox in the box, ni watu ambao anakuwa hatari kwenye 18 zaidi.
Mm. Mm.
Huko nje mnaweza mkamwona kama abiria tu, kama mzururaji wa mtaa, lakini akishakuwa ndani ya kisanduku chake anajua sana kucheza na ile mistari ya ndani ya box.
Kuna kitu kinaongezeka kwenye kikosi cha Yanga kuwepo pale Peter Shalulile kwa wachezaji wenzake.
Yeah. Yes. 400%.
Mm. Kivipi hiyo?
Yaani ameondoka Dube.
Mm.
Nafikiri Depo amekuwa akihusishwa na kurejea nchini kwao Angola, hasa kwenye klabu ya Petro Atletico de Luanda, japo Young Africans hakuna chochote walichoweka official.
Mm. Mm.
Tuchukulie kwamba uwepo wa Sheikh Toure, uwepo wa Shalulile, uwepo wa Mzize, tayari unakuwa na strikers watatu.
Mm.
Ni ngumu kuamini timu inaweza ikawa na zaidi ya strikers wengi kwenye kikosi.
Mm. Mm.
Maybe tuseme waliopo ndio ambao wanauanza msimu na watakuwepo muda mrefu wa msimu.
Mm.
Anabakia kuwa ndio top man, hasa ukipiga mahesabu striker aliyoondoka na mabao 24 misimu miwili iliyopita, Prince Mpumelelo Dube, karudi kwao Zimbabwe akiwa na klabu ya Hard Rock FC.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba mabao 24 ya ligi yameondoka, plus mabao ya michuano mingine, sijui CRDB, sijui Champions League na kadhalika, tuseme mabao takriban 35 mpaka 40 yameondoka kwa misimu hii miwili.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake lazima uyanunue mabao mengine kutoka kwenye miguu ya mtu mwingine, kutoka kwenye akili ya kichwa kingine, yaje yaweze kucomplement, kufidia yaliyoondoka.
Mm. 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 Mm.
Sasa anayekuja quality yake ikoje? Bila kujalisha umri, Peter anabakia kuwa ni miongoni mwa quality bora ambazo zimewahi kuibariki Afrika, na bado unamuona ana energy.
Mm.
Mtu anayejitunza, anayezingatia discipline ya football, umri ni namba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uwepo wake sasa unaashiria nini? Kama ambavyo unasema, tunaongelea kitu kinachoitwa presence.
Ndio. Mm.
Akiwepo, timu inamtazama kama jenerali wa kikosi, timu inamtazama kama mtu wa mwisho wa kimaamuzi.
Mm. Ndio.
By the way, hiyo ni fact.
Mm.
Hakuna mchezaji wa Yanga yoyote pale ambaye tunaweza tukasema utamweka katika daraja ambalo anaweza akamchukulia Shalulile poa.
Mm.
Maana yake ni kwamba ili uipate hiyo attention na concentration wa wachezaji kumuhusu Shalulile na focus yao, ni unaangalia alichokifanya Shalulile, wachezaji wote waliomzunguka wanajua ni mtu wa aina gani hapa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo namna utakavyotengeneza nafasi kwake, namna ambavyo wanaweza wakamsaidia kuifanya kazi yake kwa utulivu, namna ambavyo wanaweza wakacheza na saikolojia yake ndani ya mchezo, hicho ndicho ambacho kinazalishwa na ubora alioonyesha muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni bingwa wa Champions League akiwa na Mamelodi msimu uliopita.
Mm. Mm.
Ni bingwa wa michuano ya African Football League dhidi ya Wydad ya Casablanca miaka mitatu iliyopita, ilikuwa 2023.
Mm.
Ni bingwa wa ligi ya Afrika Kusini, ni mchezaji aliyewawezesha Namibia kucheza AFCON.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile taswira yake, mimi kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye huenda bado ana miaka miwili ya kucheza akiwa active, tena active kwa maana akiwa physically fit.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kupiga msimu huu na msimu ujao, whether atakuwa bado Young Africans au hapa popote, bado miguu inamtosha. Na ndio maana haikushangaza kuona pale pale Afrika Kusini, pale pale ndani ya ligi ya PSL, mabingwa wa msimu uliopita wa PSL, chama langu mimi Orlando Pirates ama the Buccaneers, walivyoona Shalulile anamalizana na Mamelodi Sundowns Masandawana, walipeleka ndoano pale, wakashindwa kuvua.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Pyramids, imagine, ambaye sasa hivi kocha wa Pyramids aliwahi kumfundisha Shalulile Mamelodi Sundowns, Rulani Mokwena, baadaye akaenda MC Alger sijui na kadhalika.
Mm. Mm.
Pia aliulizia huduma yake, lakini maanake kila wakiangalia kwenye ile sayansi ya football wanagundua bado miguu yake ina energy ya kutupa, bado akili yake ni kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa swala lako, uwepo wake Bado una maana kiasi gani? Kwangu mimi bado una maana kubwa sana.
Wapo walioamini kwamba Yanga bila Dube hakuna kitu. Yanga bila Prince Dube, muuaji anayetabasamu huyu, mwenye kisura cha kitoto kabisa, mambo hayaendi hata kidogo.
Yeah.
Shalulile anatosha pale Young Africans?
Anatosha 100%.
Eh?
Anatosha sana kwa sababu kesi kubwa ni kwenye boksi la mpinzani. Sababu ingekuwa Dube alivyoondoka, alikuwa pia anafanya blocking nyingi kama mabeki.
Ndio.
Kila sehemu yupo yeye, kiungo yeye, mlinzi yeye, winga yeye, tukasema huyu mtu alikuwa kama level ya kiumbe kisichokuwa cha kawaida. Lakini kama kazi yake kubwa ilikuwa ni kwenye boksi la mpinzani, ni kitu ambacho Shalulile ameshakifanya bora zaidi kuliko Dube.
Ndio.
Tunamheshimu Dube kwa sababu alishakaa muda mrefu kabla ya Young Africans kwenye ligi yetu. Alivyotoka SuperSport United ya Afrika Kusini alikuja Azam.
Ndio.
Kwa hiyo alishakaa kwenye ligi karibia misimu minne mitano, ndo anaenda Yanga. Kwa hiyo utofauti wa Dube na Shalulile, Dube alikwenda Young Africans akiwa tayari anaijua ligi, akiwa tayari kashafanya makubwa na Azam, akiwa tayari anajua kila kona ya ligi yetu ilivyo. Shalulile tofauti yake ni kwamba anakuja ni mpya, ndo anatakiwa kuanza kuijua ligi yetu na tamaduni zake, timu zetu na namna zinavyotreat watu, sivyo? Ndio tofauti. Lakini kile ambacho ni kitu mama, jukumu la msingi, primary role, kuweka mpira kwenye neti, kuisaidia timu kutengeneza nafasi eneo la juu, nafikiri bado Shalulile miguu yake ina nguvu ya kufanya hicho.
Bwana Golis Muro, mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Bwana, nakushukuru sana Saidi Tuntu. Nafikiri Jumatano tarehe 12 Mungu akipenda, inawezekana tukarudi na story nyingi.
Ndio.
Kwa sababu huku kutakuwa kuna mwanao Dumbia.
Mtu wangu wa karibu kweli kweli.
Bleach limewaka hivi.
Ibrahim Dumbia, mtu wangu wa karibu kweli kweli.
Huku kutakuwa bleach limewaka, afu huku itakuwa mtu kachomekea.
Alafu pia kuna Sheikh Ture Uchebe hivi umeachiwa hivi.
Shashamani. Huku Sheikh Ture, afu kuna huku kuna Keletso Mahalwa. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo nayo kutachafuka.
Balaa litawaka kweli kweli pale.
Fred Ngoma hapa, Jabari. Umeona vitu walivyofanya Jabari? Natamani sana kuiona hiyo bato hapa, kuna Jabari, kuna Kagoma hapo juu yake, sijui kuna Chama. Upande wa pili sasa kuna vijana wao kutoka Kenya kina Duke Abuya, Mudathiri hapa. Top top game nafikiri itakuwa the best sana.
Mwambie basi watazamaji wetu wa JM News TV kwamba Jumatano wasiache kutufuatilia, mambo yatakuwa mengi kweli kweli.
Na sio tu wasiache kufuatilia, waanze kufuatilia pindi tunapomaliza hapa. Kwa sababu JM News TV nimehakikishiwa kutoka kwenye uongozi wa juu na kupitia mwakilishi wetu katika eneo la juu kabisa kwamba hizi mic za JM News, kamera za JM News zinaanza safari pindi tu tunapomaliza hapa ya kuelekea Zanzibar, katika uwanja wa Amani.
Hakika. Hakika.
Maana yake updates zote kuelekea mechi ya dabi ya ufunguzi wa ligi ngao, hizi utaziona sana katika uwanja wa Amani.
Ndio.
Maana yake uzisubirie na utarajie content bora kutoka hapa kuanzia kesho Jumatatu Mungu akipenda mpaka mchezo wa dabi na baada ya dabi. Lakini kuna wapo ambao tutabaki bara kutoa tathmini yetu, lakini pia pale katika uwanja wa Amani na viunga vya Forodhani, Maisala, Mwera, Bububu na kadhalika, Dole, na kadhalika.
Ndio. Dole.
Hii maiki itawatembelea sana, wakae mkao wa kula. Lakini pia takukumbusha mtakaoenda mtatuwakilisha ubuyu wa Babu Isa.